Shukran sana Francis Mtalaki. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba maspika wa bunge la kitaifa na seneti waliandaa dhifa ya iftar kwa Waislamu jana usiku, ambapo walisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa kwa manufaa ya wananchi na ukuaji wa uchumi. Moses Wetang'ula na Amason Kingi wamehimiza ushirikiano wa mabunge hayo mawili katika kupitisha miswada yenye umuhimu kwa wananchi. Aisha Saif anaarifu zaidi.
Hii ni mara ya kwanza kwa wabunge wa Kiislamu kuandaliwa iftari wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amesema kuwa bunge limetatua tofauti zilizoko kati ya bunge la kitaifa na lile la seneti na kuwa mabunge hayo mawili yamekuwa yakishirikiana kutekeleza majukumu yao katika taifa.
We decided to call for this iftar in the understanding and appreciation that as a team of our Muslim brothers and sisters, you are an integral part of this society. Tuliahidi na our majority wetu kwamba the tensions that were there between our two houses must be part of our bad history.
Spika wa Seneti Amason Kingi na viongozi wengine waliohudhuria dhifa hiyo wakisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa.
Kwa wale ambao wako hapa na wale ambao hawako hapa, ni kwamba tujipatie kongole kama Wakenya, kwa sababu japo nchi hii ina dini mbalimbali, lakini tumekuwa na ile tunaita tolerance of religion.
Na tunaomba iendelee hivi, na hata leo sisi tukiondoka na wengine pia waendelee. Hii ni nafasi kubwa ya nyinyi ku recognize Waislamu na sisi wenyewe tuweze kuupatia uzito.
The Islam faith is a faith that signifies love for each other, unity, and a strong bond of brotherhood. And many of us try to emulate you in many ways.
You are the first speaker to host a dignified iftar. And I always, when I meet the speaker, just to conclude, I tell the speaker, you have no any other constituency. Your constituency is this chamber, both sides of the house.
Spika Wetang'ula alitumia fursa hiyo kuhimiza jamii ya Waislamu kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kuombea amani katika ukanda wa Gaza. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.